Wananchi wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma, changamkieni fursa ya uwepo wa ofisi hii ya kanda hapa Mtwara kupata uelewa zaidi wa utaratibu wa kupata mikopo. Nendeni mkakope ili mpate vifaa vya kisasa na kupata tija kwenye kilimo. Lakini mbili, management ya benki yenyewe sasa na watumishi wa ofisi yetu ya kanda hapa kusini, wekeni masharti nafuu katika kutoa mikopo ili kuwezesha mikopo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji kwa wakati, ili kila mmoja aweze kupata huduma hii. Tatu, angalieni riba mnayoitoza kwa wakopaji iwe ile ndogo inayoweza kulipika, ili mkulima, mfugaji na mvuvi huyu atakapopata mkopo wake amudu kufanya biashara na kurejesha, pamoja na hiyo riba ndogo ambayo inapatikana inatakiwa kuiweka. Kwa swala riba nalo ni muhimu. Tatu, nne, maafisa biashara au maafisa mikopo wa benki, wekeni utaratibu wa kuwatembelea wakulima na kuona maendeleo ya miradi yao mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, mtasimamia vizuri fedha mtakazotolewa na kuweza kuleta mrejesho wa faida na benki. Na hili limesisitizwa sana na mzee wetu Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Hurumo Mkuchika alipokuwa anaeleza hapa kwamba miaka ile taasisi kama yenu ilikuwa na gari la sinema ambalo linatumika kutolea elimu, na ile teknolojia ipo. Nunueni gari, leta hapa, litembee vijijini huko. Gari la sinema lenyewe tu ni mvuto wa watu kuja kulisogelea, na unapokuja kuinua ile skrini yako na waelimisha watu, hukaa hapo kwa muda mrefu kuona sinema mbalimbali, kama ambavyo nimeiona sinema ya muda mfupi iliyomuonyesha yule mkulima mfugaji ambaye anafuga kuku kwa wingi sana. Lakini eneo la tano, wanufaika wote wa mikopo kutoka benki hii katika kanda ya kusini, fanyeni matumizi sahihi ya fedha mnazokopeshwa ili kuendeleza miradi ambayo mmeombewa na iweze kuotoa tija mlioikusudia. Ukitumia vinginevyo utakuwa kwenye hatari ya kudaiwa na utazalisha na wala utapata faida ya kurejesha. Sita, management ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, wekeni utaratibu wa kujitangaza na kutangaza fursa za mikopo, na hili tumeshalisema sana pale mwanzo. Saba, management ya benki yetu, toeni elimu kuhusu usimamizi wa mikopo kwa wakulima wanaotaka kukopa. Kwa hiyo dawati lile la mikopo lilifanya kazi hiyo vizuri. Nane, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, weka mikakati mahususi ya kuwahimiza vijana kushiriki katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa kujiandikisha katika programu mbalimbali zinazowawezesha wao kwenda kwenye kilimo. Na mwisho, Wizara ya Viwanda iendelee kutafuta fursa za masoko ya mazao nje ya nchi. Swala hili lifanyike kwa kushirikiana na balozi zetu zilizoko nje ya nchi ili tuweze kupeleka bidhaa tunazozalisha hapa ndani.